Mume ambaye atakuwa baraka kwako, kwa sababu tu umekuwa mwaminifu. Umekuja ile kanisa leo, naambia Olivia achilie mume kwako. Ngoja niombee tumbo, kwa sababu mapepo mahaba yatasababisha wewe ukiingia kwenye ndoa usizae, na ukiingia ukae mwaka mmoja utoke, hautatoka kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa kumpa msichana huyu mume. Asante kwa sababu anaenda kwenye ndoa. Amen. Njoo nirudishe karama iliyokuwa ndani yako ambayo adui aliiba. Wewe pale. Kazi ya nabii ni kutabiri. Ehe, wewe uliyeshika mtoto. Ulikuwa na karama na vipawa.
Prophesy, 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 prophesy.
Shetani akaviiba. Njoo. Wiki hii tulipokea wageni kutoka Kilosa. Pigie Yesu makofi. Ulikuwa na karama na vipawa. Naiona karama kali ya uponyaji.
Yes.
Bwana alishaiachilia kwako. Miaka.
Kwenye imani kwako Yesu.
Chapati, kachori visinunulike. Unauza nini?
Nilikuwa nauza biashara nauza juisi, ice cream, maji, kachori, sambusa, chapati.
Zima mziki. Nimesema ni mwisho kuuza kachori, kuuza mandazi, kuuza juisi ya Sayona, alafu havinunuliki. Alafu kila unapoenda pale kwenye biashara lazima andazi moja lidondoke chini au kitumbua kimoja kidondoke chini.
Prophesy.
Piga Yesu makofi.
Sema sema upone.
Lazima kitumbua ama andazi lidondoke chini. Uliona wapi? Unaenda na maandazi, lazima moja kila siku lidondoke chini. Ule uchawi aliyoutega leo namrudishia yeye.
Yes.
Sema uchawi wowote uliotumwa kwangu naurudisha kwako.
Hey!
Achie, achie. Kwa jina la Yesu. Huyo ndo aliyekuwa anadondosha andazi. Mpe Yesu tukufu. Hey, ondoka. Mwache. Mwache huyo. Ondoka. Simshike, usimrudishie tena. Mwache aondoke. Ondoka wewe chini. Bye. Bye bye. Bye bye. Mwache. Mwache. Aishi. Umeinuliwa. Toka, mwache huyo. Ondoka kwa jina la Yesu. Mwache huyo. Mwache. Simama mchungaji. Na wewe simama. Toka. Ondoka. Ondoka. Waambie wachungaji wimbo huu. Bwana anawapeleka kwenye viwango vingine vya utukufu.
Yes.
Kama Bwana anampeleka Nabii Olivia kimataifa, hawa wachungaji leo wanainuliwa, wanapelekwa kiwango kingine.
Yes. Yes.
Namna yao ya kuhubiri, namna yao ya kusema, namna yao ya kuishi, Mungu ameenda kubadilisha.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Nasema Mungu ameenda kubadilisha.
Oh yes.
Anataka watu wengine ndio wakae hapo mbele, wapewe neema kama waliopewa, wapewe fedha kama walivyopewa, wapewe amani kama walivyopewa, wapewe waume na wake kama walivyopewa, wapewe watoto kama walivyopewa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jesus.
Bwana leta viti. Nyanyua.
Mama, hautalia tena. Bwana atakupa maisha. Mungu amewapa level nyingine hawa wachungaji. Mungu anaenda kuwapatia fedha. Mungu amewatoa kwenye uchungaji wa kawaida. Watakuwa ni wachungaji manabii.
Jesus.
Pigia Yesu makofi. Nasema hivi, hata kama watoto wako wamekukataa, watoto wako wanasema umeugua muda mrefu, hatuwezi kukutunza, unaweza kuketi. Hatuwezi kukutunza. Mtoto wako wa kiume alikwambiaje?
Wa kike.
Alikwambiaje?
Anambia nimechoka, nimemaliza hela zake.
Nimechoka kukuuguza. Uponi. We mama hauponi.
Nisiponi, ameniambia nimaliza hela zake kwa sababu ugonjwa wangu hospitali umekataa.
Unasikia mtoto wake alipomwambia?
Yes.
Anamwambia we mama nakuuguza uponi, unanimalizia hela zangu. Hata kama watu walikukataa, Yesu anakupa watu.
Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Ndivyo mtoto wako alivyokuambia.
Ndivyo alivyoniambia, akaniambia nikachoka. Na mpaka hata ndugu sasa hivi sipati huduma kutoka kwao.
Eh.